Na bahati nzuri Mungu akanibariki, nimetunga nyimbo tatu kwenye hiyo CD.
Tukilenga sana, kuna DVD ambayo mtunzi ukiwa ni wewe mwenyewe.
Na nashukuru sana Sister Scola. Kama shirika tumeandaa CD ambayo CD hiyo imesheheni nyimbo mbalimbali, lakini malengo yalikuwa ni kwa ajili ya jubilei yetu ya miaka 75 ya shirika. Tukaona tunda zuri la kumpa Mwenyezi Mungu na watoto wakafurahia maisha na watoto wake wakafurahi, ni kwamba tuendeleze utume wa watoto walioko magerezani. Kwa hivi tukaamua zawadi pekee ndani ya miaka 75 ni kujenga kituo cha watoto wa wafungwa ambao wazazi wao wanatumikia vifungo gerezani, ni watoto wasio na hatia. Kwa hivi tumguse Yesu aliye gerezani. Na katika maandiko matakatifu inasema nilikuwa gerezani mkanijia. Kwa hiyo sisi tunaenda kumuona Yesu gerezani kwa kupitia watoto, kwa kujenga kituo kingine ambacho kitajengwa hapo Dodoma.
Kumbe sister, DVD yenu pia ina malengo mahususi. Kwa hiyo ambaye anatamani kununua hii CD, sio kwamba ananunua CD kwa ajili ya kujifurahisha, pia ni anaweka alama kwa watoto pia kujenga kituo.
Kabisa kabisa, kwamba hata yeye anaponunua CD hii anashiriki kile ambacho Mungu alisema, nilikuwa gerezani mkaja kunitembelea. Yeye ameshiriki kutupa mchango wa kujenga kituo, lakini ameshiriki pia malezi ya hawa watoto, ameshiriki ukuaji wao, yaani ameshiriki mtu mzima mpaka anakuwa mtu mzima na anajitegemea, pengine kwa shilingi 2000, pengine kwa shilingi 5000, lakini amemgusa Yesu aliye gerezani.
Sister.
Aha. Kwa hili tangazo ambalo tayari lipo linaendelea kwenye Radio Maria, Tumaini TV na Radio Mwangaza, basi naomba kwa yeyote ambaye atajiwiwa kwamba anahitaji kutoa mchango wake kusaidia malezi ya watoto, basi atumie account namba hiyo ambayo inaonekana hapo, na vile vile atumie namba ya simu ya Sister Juliana Materni kuweka mchango wake pale ili mambo yaweze kwenda. Asanteni sana. Kiukweli ninafurahishwa na CD hii kwa sababu tulipoanza mchakato huu wa kuanza kutengeneza hii CD, sisi ni kati ya wale ambao tuliteuliwa kwa ajili ya kuandaa CD hii. Lakini nikasema kwa nini watunzi watoke mahali pengine wakati na sisi tumepewa akili, uwezo na nguvu ya kuweza kuimba. Kwa hivyo nikamwambia Mwenyezi Mungu, nataka na mimi katika hii CD nitunge nyimbo mimi mwenyewe. Na bahati nzuri Mungu akanibariki, nimetunga nyimbo tatu kwenye hiyo CD. Moja ya wimbo ukiwa ni Takatifu Jema somo wetu, utuombee mama kwa Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, huo umekuwa ni mmoja wapo kwenye CD, lakini pia Nena Bwana, nena, nena Bwana, nena. Wimbo Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia.
Asikia.
Kwa hivyo tulisema nena, nikasema ni vizuri tumwambie Mwenyezi Mungu tupo hapa kwa ajili yako, nena lolote tutalifanya. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana kwa hili, lakini pia wimbo ambao umebeba CD Jubilei, Shangilia Jubilei, ambao pia umenifariji sana na ni wimbo wa mashangilio ya Jubilei. Furahini katika Bwana watu wote, furahini, shangilia Jubilei, shangilia Jubilei, miaka 75 ya shirika la masista wa Mtakatifu Gemma. Kwa hivyo namshukuru Mungu sana kwa hili. Asante sana.
Asante sana sista, na hongera sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Lakini hii jubilei kwani 25 na 50 kuna nyimbo nyingine ambazo zimetungwa katika shirika Mtakatifu Gemma?
Nadhani zilikuwepo lakini hazikuwa kwa kiwango hiki ambacho tumekifanya ndani ya miaka 75. Lakini walau kulikuwa na nyimbo ambazo zilitungwa tukaimba kama shirikani kwa ajili ya maadhimisho ya ibada na kadhalika. Kwa hii miaka 75 imekuwa ya kishindo. Tunataka kumwambia Mwenyezi Mungu, kweli umetuwezesha na umetufikisha hapa, na tunaahidi kuendelea kusonga mbele, kuendelea kuhudumia jamii ambayo wewe mwenyewe umeiumba.